Ideally mtu akikamatwa anafaa within 24 hours awe amekuwa arraigned in court. So 24 hours is the law. Within the 24 hours, kama kuna kesi against him, then apelekwe within that 24 hours, apelekwe kotini and then koti ichukue kesi. If within that 24 hours hawataki kumpeleka kotini lakini wanataka kumzuia, still within the 24 hours lazima warudi kotini waombe ruhusa, wapatiwe muda, either wa kukaa naye, ama koti inaweza sema umrelease, lakini lazima, it's very important that within the 24 hours lazima apelekwe kotini for whatever reason, lazima akuwe arraigned in court. If he's not being arraigned in court, ni kuwa aachiliwe within 24 hours. Hafai polisi yoyote hafai kukaa na mtu zaidi ya 24 hours. So for this institutions ambao unapata inachukua watu, inakaa na watu, haiwapeleki kotini after the lapse of 24 hours, then ni makosa, it is against the law. So we need to be a country that then adheres to sheria iliyokuwa, because then, like I said, everyone is equal before the law. It's not that ina apply kwa watu wengine but then it doesn't apply to others. It doesn't mean that kuna watu wengine that hii sheria, kwao it's too special that they are not going to follow it. No, no, no. It's a law that uniforms and applies to everybody, and especially public officers.